Mwana Maisha Fresh, unaweza kufuatilia pia jambo la leo mbashara kupitia tovuti yetu kwa kuandika www.jambofm.co.tz, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kuandika Jambo FM TZ pamoja na YouTube kwa kuandika Jambo FM Radio Tanzania.
Tunalianza jambo la leo kwa taarifa kutoka hapa Kahama. Zaidi ya wanafunzi 50 kutoka vyuo vikuu vya Tanzania vikiwemo TIA, Mzumbe na UDOM wanadaiwa kutapeliwa fedha na kampuni ya QNet Eagles United kwa kuwahadaa wao pamoja na wazazi wao kwa ahadi ya ajira na masomo. Inadaiwa kuwa walitakiwa kutoa kiingilio cha shilingi milioni 4.8 na baadhi ya wanafunzi hao wakaacha masomo yao ya vyuo ili kujiunga na kampuni hiyo. Taarifa zaidi na William Bundala.
Ama kweli wajinga ndio waliwao ni msemo unaoumiza ukiwa umetapeliwa kwa njia yoyote ile. Wazazi wa watoto hawa waliingia kwenye mfumo kwa kuwa wana nia ya watoto wao wafanikiwe kielimu. Lakini je, wanafunzi hawa wameshawishika kiasi gani hadi wanaacha vyuo vikubwa na kujiunga na kampuni ya QNet kwa lengo la kupata elimu na kufanikiwa? Margaret Barnabas, Mariam Juma na Masolo Amos ni baadhi ya wanafunzi kutoka chuo cha TIA, UDOM na Mzumbe ambao wametapeliwa na kampuni hiyo.
Kwa hiyo milioni 4,800,000 ndio ilikuwa kiingilio cha wewe kuingia kuna kujiunga QNet.
Maanake hapo napewa product alafu pia napewa na mpango kazi wa kibiashara ambao ni tracking center, duka la kimtandao ambalo lina bidhaa zaidi ya 300 na huduma pia.
Kiongozi wangu alishaongea na mzee wangu. Kwa hiyo alimpima akaona huyu mzee anataka mtoto asome, ushaona. Akasema sasa hapo utakuwa tunatumia plani kwamba utakuwa unafanya kazi huku unasoma. Ambapo kusoma inakuwa kama scholarship. Ambapo hiyo scholarship kwa bei ya kampuni ni milioni 14. Sasa ili mzee asishtuke, ili wazazi wasishtuke kwamba yani milioni 14 inakuwaje. Kwa akasema tunaipunguza, tunaibalance kwamba sasa hii bidhaa yetu si milioni 5.8, hizi milioni nyingine tunazitoa ibaki ile pesa milioni 5.8 ambayo ni ya bidhaa. Sasa hapo utaambia wazazi kwamba natakiwa nifanye kazi huku nasoma ili nipandishwe cheo.
Kozi ya kusoma nakaribia kuimaliza, ila kiuchumi bado sijafanikiwa. Kiingilio nimekilipa kwa mara moja.
Nimezungumza kwa njia ya simu na Wankyo Warioba, mama mzazi wa George Mwita. Anasema aliuza ng'ombe ili kupata fedha za mwanaye kujiunga na QNet, akiaminishwa kwamba ni chuo kinachompa mwanaye mafunzo na elimu ya kiuchumi, lakini kumbe mambo yakawa si hivyo.
Mimi niliuza huku ng'ombe, baba yake na yeye huko akauza na nili shamba, unaona. Sasa mimi hizo hela nikazichukua nikamtumia baba yake, sijajua kama labda wameunganisha zote wakamtumia. Sasa baadaye ndo tumeshituka watu, sasa watu wakawa wanatuambia kwamba huyo mtoto wenu yawezekana yuko kwenye kikosi cha watapeli. Mimi nikawa tu nampigia simu George, ananiambia mama wewe acha tu, mimi huku nafanya kazi. We George, ni shule gani hiyo George wangu? Yaani kwa kweli jamani, mara leo mko Zanzibar, mara leo mko yaani mpaka yani hata ndugu zangu wakiniulizia nikiwaelezea wanasema yani nyie hizo hela mnazipoteza bure.
Hussein Mwita ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyakato hapa manispaa ya Kahama. Yeye anaelezea hali halisi ya vijana hao katika chuo hicho ambayo ni nyumba iliyopo ndani ya geti.
Mzazi wa kwanza alikuwa anatoka mkoa wa Singida. Yeye aliwasiliana na kijana wake, aliletwa huku, alishawishiwa, wanaitana kwa kushawishiana. Kwa alishawishiwa akaja huku, mwisho wa siku kijana akaanza kuomba fedha za ada kiasi kama cha shilingi milioni 5. Basi yule mzazi akashtuka, akafanya mawasiliano na jamaa zake wa karibu hapa kuja kufuatilia hiki chuo, kuja kubaini ni nyumba, wanachukua nyumba kama hii, unaona geti kama hili, huwezi kujua nini kinaendelea humu mpaka labda uambiwe. Kwa hiyo tuliwakuta hapa, tukamkuta yule kijana akadai amekuja kujifundisha biashara kwa njia ya mtandao na kuna faida nyingi kuliko ni hayo masomo ya udaktari alikuwa anaendelea nayo. Kwa hiyo tulifahamu hapo. Baada ya hapo basi tulichukua hatua sisi kama serikali ya mtaa kuwakamata wale viongozi wao, kuwapeleka polisi hizi kuweza kuona hatua zaidi zinachukuliwa.
Haya yanajiri baada ya kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo wilayani Kahama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kahama Frank Nkinda kufanya operation katika kampuni hiyo na kubaini utapeli huo, na ndipo tamko kali la kuipiga marufuku kampuni hiyo likafuata.
Ni marufuku kuanzia leo kampuni hii ya QNet Eagles United kufanya kazi hii haramu katika Wilaya yetu ya Kahama. Kwanza wanafanya kazi hawana kibali chochote kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, hawana kibali chochote wala leseni ya biashara ya kufanya wanachokifanya katika himaya yetu. Na sisi hatuko tayari kuhakikisha Watanzania wanatapeliwa katika mazingira ambayo yatawaletea madhara makubwa wazazi kiuchumi, lakini na wao wenyewe, kwa sababu hawana huruma na wazazi. Fedha ambazo wazazi wanazitoa wakijua watoto wao wako vyuo, moja kwa moja QNet wao ndio wanaowasiliana na wazazi kwamba mwanao yuko chuoni anadaiwa milioni 4 na point.
William Bundala, Jambo la Leo, Kahama.
Sasa ni hapa Katavi. Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Ntumba iliyopo halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa vyoo katika shule hiyo, kwani hali wanaopitia hivi sasa ni mbaya, jambo linalotishia mlipuko wa magonjwa kwa wanafunzi kutokana na kujisaidia katika maeneo yasiyofaa, huku mkuu wa wilaya hiyo akionyesha kutoridhishwa na maendeleo ya mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 40 ambao ulipaswa kukamilika mwezi wa 8 mwaka huu. Daniel Gahu na taarifa kamili.
Lakini kwa mkurugenzi, isimamieni miradi hii. Kuweka hizi class B ni dhahiri kwamba wahandisi hawafiki kwenye miradi. Watakiwa kuwa wameshaona mapema na ameshatoka, ameshaweka yale ambayo anatakiwa. Tukiendelea kujenga miradi kwa staili hii haitadumu kwa muda mrefu. Nahimiza tena mkurugenzi, msijifungie ofisini, tokeni mje kuona matatizo ya wananchi. Jalini matatizo ya wananchi. Yaani moja ya kero ni vyoo. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapofika mwishoni mwa mwezi wetu tumetatua hayo, tumeyasikia, lakini bado tunarefusha mida ya kutaka kumaliza kazi. Mimi sitakubali. Kwa maana nimetaka wahandisi kesho waje, na wasipokuja hiyo ni insubordination, tachukua hatua kwamba kuna watu wamegoma kuifanya kazi ambayo wamechelewesha. Hazipo sababu. Kama fedha tunazo, hakuna sababu. Itakiwa mwezi wa sita tumeshamaliza. Hatuwezi kujenga choo miaka miwili huku tuna fedha, sio sawa sawa. Huo uzembe mimi sitaki mtu awe nao. Mwenyewe sina uzembe na uwezo wa kuifanya kazi hii ninao. Gari ya ofisini kwangu kama hakuna gari kweli.
Hatuna changamoto ya gari.
Sawa, wao kama wako tayari kesho waje wafanye. Kwa sababu gani? Moja, mwezi wa tatu umepita wajaja, wa nne umepita hawajaja, mazingira ni mabovu, ni machafu. Kwa nini turefushe muda wa kuja? Tuendea kazi tunavyo na wahandisi wako hapa. Kwa nini wewe uwapeleke mbali? Kote tulikopita miradi imesimama. Ila kama hatuna fedha basi sawa tucheleweshe, ila kama tuna fedha
Mkuu, naomba uwape idhini waje kesho kutwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo natakiwa nifanye ofisini. Kwanza ndio waweze kuja.
sawa. Lakini hebu tuwahurumie hawa watoto. Mazingira mle ni mabovu, huku ni mabovu. Sisi tunakaa kwenye viyoyozi. Wahurumie hawa watoto, tuhurumie jamii, kimbize hizi kazi na walimu pia. Kwa sababu mazingira ya mtoto yakiwa mabovu na ya mwalimu yanakuwa ni mabovu, hamu ya kujifunza kufundisha inakuwa inashuka.
Wabunge wameiomba serikali kuhakikisha fedha za mfuko wa barabara zinapelekwa kwa wakati mara baada ya kukusanywa ili kusaidia kukabiliana na changamoto ya ubovu wa barabara katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa mwaka wa fedha 2025-2026, kiasi cha shilingi bilioni 945 kilitarajiwa kutolewa kupitia mfuko wa barabara, lakini hadi sasa zimetolewa shilingi bilioni 418 pekee, sawa na asilimia 44 ya fedha zilizotarajiwa, hii ikiwa na maana kuwa asilimia 56 ya fedha hizo bado hazijapelekwa. Gideon Gregory na taarifa zaidi.
Wakichangia bungeni jijini Dodoma kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi kuhusu hali ya miundombinu ya barabara, wabunge hao wamesema kuchelewa kwa fedha hizo kumekuwa chanzo cha kusuasua kwa matengenezo ya barabara nyingi, hali ambayo inaathiri shughuli za kiuchumi na kijamii kwa wananchi.
Ni kweli barabara ni mbovu sana, lakini tunahitaji fedha. Serikali itafute maeneo mengine ya kutoa fund iende kusaidia maendeleo mengine, na fedha za mfuko wa barabara ziachwe kama zilivyo ili ziendelee kutengeneza barabara zetu.
Mimi ni mwaka wa 15 sijawahi kuona Wizara ya Ujenzi inasulubiwa kama kipindi hiki tulichonacho kwa leo. Kwa nini hampeleki pesa? Pesa mnakusanya, sheria tumetunga, halafu pesa haziendi.
Ukienda kwenye akaunti ya Road Fund leo mna bilioni 56 mwezi wa 6 mnatomoa tu, mnataka kuzipiga au mnataka kufanya nini? Achieni pesa tukatengeneze mabarabara ya wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika,
Tukiruhusu reallocation kwenye fedha hizi, hiyo 5%, ni wazi kabisa TANROADS itakufa na haitaweza kujisimamia. Ni muhimu sasa serikali ikaona umuhimu wa kuifanya TANROADS ikawa ina full financial autonomy, ikawa ina mamlaka kamili ya kifedha ili kuweza kuiwezesha kuweza kutekeleza shughuli zake za ujenzi.
Aidha, wabunge hao wameendelea kuelezea wasiwasi wao kuhusu ubovu wa barabara katika maeneo mbalimbali, wakisema hali hiyo imekuwa kikwazo kwa maendeleo ya wananchi pamoja na shughuli za uzalishaji.
Tunaomba wizara hii pamoja na kazi wanazozifanya wawe na kauli ambazo zinatekelezeka, vinginevyo wabunge tutalaumiwa. Lakini ukweli ni kwamba kule majimboni hali ni mbaya na tunashindwa kufanya ziara wakati wa masika kwa sababu unaweza ukapigwa mawe, barabara ni mbaya, hata hizo zilizotengenezwa kwa kiwango cha changarawe hazipitiki.
Imagine mpaka wabunge wenzetu wanatucheka, jamani, mkoa wa Mara, kwani sisi tuna matatizo gani? Lakini sisi kwetu ndio katoka mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kweli najisikia uchungu, nataka hata kulia, roho inaniuma sana kuona kwamba sisi tulimtoa mwasisi wa taifa hili, lakini pia bado miundombinu kwetu inakuwa ni migumu.
tuhurumie, tunaenda kujimwaga wote kutengeneza treni, ni jambo zuri sana, lakini mmefanya tathmini watu wangapi wanapita kwenye treni na watu wangapi wanapita barabarani? Tunajivuna tuna ndege, tunajenga airport, ni sawa. Watanzania wangapi wana afford kupanda ndege? Wengi wapeni ambao wanapita kwenye barabara.
Nao baadhi ya wananchi wameeleza namna ambavyo changamoto ya miundombinu mibovu ya barabara inavyoendelea kuathiri katika shughuli zao za kila siku, hususan usafirishaji wa bidhaa na upatikanaji wa huduma muhimu.
Tunakutana na changamoto ambayo mwenye usafiri anakuambia barabara ni mbovu, siwezi kufikisha gari mpaka kwenye shamba lako. Inapelekea mazao yangu kuharibika au pia kupata hata hasara.
Changamoto ni kubwa. Kwa mfano sisi Bahi ni wakulima, na sasa hivi ukizingatia ni mwezi wa mavuno, tunakuja kukoboa mpunga, na uzuri Bahi kule kwetu ndo asilimia kubwa mpunga unatoka, sehemu nyingi hawajalima. Kwa hiyo namna ambavyo utakuta mtu na tani zako mbili ambapo ni gunia labda gunia 200 au gunia 10, barabara ni changamoto, kwa hiyo unachelewesha kufika.
Upatikanaji wa fedha za matengenezo ya barabara kwa wakati unatajwa kama mwarobaini wa kuimarisha miundombinu ya usafiri, kuchochea ukuaji wa uchumi pamoja na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi katika maeneo mbalimbali nchini. Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Asante sana Gideon Gregory. Lakini utakumbuka kwamba partner katika kuchangia wizara hiyo Lucy Mayenga ambaye ni mbunge wa Kishapu pia ameizungumzia barabara yetu ya kutoka Kolandoto kuelekea Kishapu na kuiomba serikali kuijenga katika kiwango cha lami.
Safi.
Kimataifa, China imeikosoa vikali Marekani baada ya waendesha mashitaka mjini Washington kumshtaki kwa mauaji aliyekuwa rais wa Cuba Raul Castro. Akizungumza leo Alhamisi, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Guo Jiakun amesema Washington inapaswa kuacha kutumia vikwazo na mfumo wa sheria kama nyenzo ya kuishinikiza Cuba na kuacha vitisho vya matumizi ya nguvu. Serikali ya Rais Donald Trump Jumatano ilitangaza shutuma hizo dhidi ya Castro kwamba alihusika na tukio la mwaka 1996 ambapo ndege mbili za kiraia za kundi la wakimbizi wa Cuba lenye makao yake Miami zilidunguliwa na jeshi la Cuba na kusababisha vifo vya watu wanne. Hatua hiyo imezidisha mzozo kati ya Washington na Havana wakati utawala wa Trump ukiendelea kuongeza shinikizo la kiuchumi na kisiasa dhidi ya serikali ya kikomunisti ya Cuba.
Klabu ya Mtibwa Sugar imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la mashabiki wake kuwafanyia fujo wachezaji wa KMC wakati wa mapumziko kwa kuvamia madirisha ya chumba cha kuvalia nguo pamoja na kupiga ngoma na kelele, hali iliyosababisha kushindwa kutumia vyema muda wa mapumziko. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi katika kikao chake cha Mei 20 mwaka huu cha kupitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi. Mchezo huo ulichezwa Mei 14 ambapo Mtibwa ilicharaza KMC mabao 4-3 na kwamba adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu.
Na hivyo ndivyo tunavyoweka nukta ya jambo la leo. Tunasema asante kwa kuungana nasi katika jambo la leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Irene Kishiwa.
Nami ni Esther Chilato, tukutakie jioni njema.